Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kutanisha na mshikaji wako wa nguvu siku zote ambaye umekuwa ukipenda kile ambacho anaongea. Leo nakutanisha na mshikaji wako hapa Mr Pimbi. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss, ni huyu hapa, na mada mezani tunazungumzia kile ambacho CHID Benz alikifanya siku ya pili baada ya kutoka Basata. CHID Benz alitoa lawama nyingi sana kwa wasanii wenzake, ni design fulani hivi kama wamemtupa. CHID Benz akazungumzwa kwa uchungu, kwa nini shows ambazo mama amekuwa akiandaa yeye haonekani, anaonekana mtu mwingine tu. Kila siku anaonekana watu wale wale kuna show za kampeni za mama na yeye anataka aongozane na mama. So CHID Benz alikuwa ameongea mambo mengi sana kuona kwamba mfumo na game pamoja na taasisi zimemtupa legend ambaye kwa namna moja ama nyingine aliupambania sana mziki wa Bongo Flava. Sasa CHID Benz anajiuliza kwa nini kila zikipigwa show za serikali, mama akizunguka kwenye kampeni zake anaonekana mtu fulani tu, yeye haonekane. So vitu kama hivyo hapa tuko na Mr Pimbi, tunapiga naye story hapa tuone kwamba je, CHID Benz katika namna ambavyo analalamika yuko sahihi, kwa sababu kuna muda unaweza kuwa unalalamika lakini usiwe sahihi. Unalalamika kumbe unakosea. So tuko na Mr Pimbi hapa tunajaribu kuzungumza, tufahamu busara za Mr Pimbi ni zipi juu ya jambo hili. Mr Pimbi, mambo vipi?
Gudi gudi mzee baba, mambo naje?
Kwema.
Kwema.
Sasa Mr Pimbi, mimi nataka tuanzie hapa kuhusiana na ile swala la CHID Benz, au sio? Kumbe wakongwe ambao maybe mmepambania tasnia aidha Bongo Movie hata Bongo Flava, pale mfumo unavyowatupa huwa wanalalamika sana. Kwa upande wa Bongo Movie kwa kwenu, ni legend gani ambaye ametupwa na mfumo unaona analalamika?
Wapo wengi sana, siwezi kuwataja. Maana hapo tutakuwa tunatafuta bifu na watu. Lakini wapo wengi sana wanalalamika. Walalamikaji wapo, hawakosi. Hawakosi, wapo. Lakini ukiona mtu analalamika ujue kuna mawili. Moja, kwanza hakutumia wakati wake vizuri. Hiyo ni moja. Lakini pili, huenda nidhamu yake ikawa si nzuri, kwa sababu watu hawawezi kufanya kazi na wewe ikiwa nidhamu yako sio nzuri. Kwa hivyo ukiona mtu analalamika ujue kuna mambo mawili yanamsonga. Alikuwa kwenye piki yake, akatengeneza fedha, akawa star mkubwa, akashindwa kutumia nafasi yake vizuri. Mwisho nidhamu yake ikawa ni mbovu. Ndugu yangu, hata uwe na kipaji kiasi gani, kama nidhamu yako ni mbovu, huwezi kufika mbali. Tumemuona, mimi nikikwambia hakuna mwanamuziki wa kike mkali na mwenye uwezo kama Ruby. Sawa? Yuko wapi Ruby?
Yupo anafanya kazi zake, wewe umuone Instagram.
Mimi simuoni, sioni kazi zake. Kilichomfelisha Ruby ni discipline. Baraka the Prince yuko wapi? Kilichomfelisha ni nidhamu, sio kitu kingine. Kwa hivyo wasanii wengi sana wanaolalamika, wengi wamefeli kwenye nidhamu, na wengi wamefeli kuhakikisha wanajitengenezea maisha ya baadaye. Twende sasa kwa CHID Benz. CHID Benz, of course mimi namsifu kwa sababu yule jamaa very genius, kwenye kujibu maswali, ana hoja za msingi, mzuri sana kwenye kuongea, lakini kwenye masuala ya malalamiko mimi nahisi hatendi haki, ingawa ni msanii ambaye amewasaidia wasanii wengi sana. Sasa siku zote unapotenda wema, ule wema sio lazima ukurudie, inategemea na unayemfanyia wema. Ameukumbuka wema wako, atakumbuka wema wako. Kwa wengi waliomtendea wema CHID Benz, inaonekana hawakumbuki wema waliotendewa na CHID Benz. Lakini pia huenda watu wamekumbuka wema na wamemfanyia wema CHID Benz, lakini CHID Benz hataki ule wema. Kuna kipindi Diamond alimchukua Dully Sykes, akamchukua AY, wakamleta CHID Benz, wakamrudisha CHID Benz, wakafanya ngoma ya pamoja kama kumrudisha CHID Benz, lakini CHID Benz kichwa chake kilikuwa bado hakijatulia.
Kuna muda mpaka Babu Tale alikuwa anamtamani kumweka soba na nini na vitu kama hivyo. Kuna muda WCB walimweka karibu sana Chidi Benzi.
Hapo kwenye soba kwa Babu Tale, Chidi Benzi alijibu, alisema kwamba Babu Tale alimpeleka Sober House, sawa, lakini Babu Tale wakati huo amepelekwa Sober House, Diamond akaanza kutoka nje ya nchi, anaenda Marekani, wapi wapi. Chidi Benzi anauliza Babu Tale atabaki na Chidi Benzi ama ataenda na Diamond nje ya nchi? Kwa so, jibu likatoka kwamba Babu Tale ataenda nje ya nchi. Kwa hiyo mtu aliyempeleka hayupo, yeye atabaki kufanya nini?
Hawezi, ushapelekwa subaki tu, yani mtu atakaa pale asifanye shughuli zake, asifanye mambo yake, kisa na kuangalia wewe kashakusaidia kupeleka soba. Kama umeweza kujitambua kwamba huyu kanipeleka soba na kanitelekeza, unashindwaje kujitambua kujisimamia? Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati Chidi Benzi watu wanahitaji kumsaidia, lakini Chidi Benzi hasaidiki. Chidi Benzi ni mtu ambaye leo ukimpa shilingi 2000, 3000, anataka umpe kila siku. Ukimpa mara tano mfululizo, ukimnyima mara moja, basi wewe ni mbaya. Si unaelewa? Kwa hiyo sio sawa. Mtu mwingine ukiachilia Chidi Benzi sasa na mtu kama Dudu Baya naye ni hawa hivyo hivyo. Wamejaa lawama, Dudu naye kajaa na lawama. Kila kaa kikaa utasikia kusaga, kusaga, kusaga. Akikaa kidogo utasikia Wasafi. Akikaa kidogo anataja watu, watu, watu. Unataja watu wa kazi gani kaka? Ulikuwepo kwenye piki yako, umefanya mziki kwa mafanikio makubwa. Nyakati zako zimeisha. Ho, wanabania nyimbo zangu zisipigwe. Kwani nyimbo zako zisipopigwa ndio suluhisho la wewe kushuka?
Na kuna kubania nyimbo hapo, Chidi Benzi anauliza mama uwaga anafanyaga kampeni zake, umeona, uwaga anakuwa na makongamano mengi, uwaga anakuwa na mikutano mingi ya kuwahutubia raia wake, na katika kila mikutano kuna kuwaga na burudani, kwa sababu mtu sio lazima asikilize siasa tu. Mama uwaga anawapa watu burudani kwa kualika wasanii, umeona. Lakini Chidi Benzi analalamika, mbona yeye kuna wao wasanii atokei? Kawakosea nini? Mbona wasanii ni wale wale? Ina maana mama hamuoni? Uone kwamba Chidi Benzi analalamikia ukweli hapo?
Kwanza mama habagui. Na serikali yetu tukufu ya Tanzania haibagui. Ukiona hujaitwa, ujue huenda si nafasi yako kwa wakati huo.
Ndio kila siku sio nafasi ya Chidi Benzi.
Subiri, nafasi yako inaweza ikawa ni siku nyingine. Lakini wote tunamjua Chidi Benzi. Anaweza akapanda jukwani akiwa amelewa. Kwani mara ngapi Chidi Benzi anapanda jukwani kalewa? Muda wa kuimba Chidi Benzi umeisha, shuka hashuki mara ngapi? Mpaka ma security wanaenda wanamshusha. Sasa hizo aibu ukafanye mbele ya rais. Hizo aibu msanii umeenda umelewa unafanya fujo jukwani ukafanya mbele ya viongozi wa serikali. Nani anaweza akatake hiyo riski ya kukuchukua wewe kukupeleka mbele ya viongozi wa serikali? Ndio maana awali nilitanguliza kusema kwamba nidhamu ni kitu cha msingi sana. Wote, yeye Chidi, Dudu Baya, wote discipline yao ni ndogo sana. Sasa mtu hawezi kukuchukua akakubeba akakupeleka sehemu wakati wewe nidhamu yako sio nzuri. Wajirekebishe kaka zetu Chidi Benzi, Dudu Baya, wasanii wa muda mrefu, lakini kinachowakosti ni ule umwamba. Unajifanya wewe oili chafu. Hawezi kukuchafua, wewe ndio utachafua.
Unajifanya konki.
Unajifanya konki master. Sasa ukijifanya mamba haya, unakaa huko pembeni. Haya tuone umamba wako uko wapi? Ududu wako uko wapi? King Kong. Wewe si King Kong? Haya tuone King Kong wako uko wapi?
Lakini mimi nilisikiza interview kidogo za Chidi Benzi, niliona kama ni mshikaji fulani ambaye anaoja. Yaani kuna kitu fulani hivi anaoja, kwa sababu watu wakienda kumuoji wanamchukulia labda kama chawa hivi, wanaanza kumuuliza Chidi Benzi, unazungumzeje Harmonize kaimba nyimbo ya Yanga? Unazungumzeje hivi na hivi? Mbona nyinyi hamwendi kumhoji Harmonize kama anamzungumzeje Chidi Benzi? Unazungumzeje hili swala?
Umeuliza swali zuri sana. Kwa nini watu wanaenda kumuuliza Chidi Benzi hawaendi kumuuliza Harmonize? The way ambavyo Chidi alivyojitengeneza, kajitengeneza kama motivation speaker saizi, sio mwanamuziki. Hata Dudu Baya naye kajitengeneza siku hizi kama muongeaji, sio mwanamuziki. Kwa nini zamani Chidi Benzi yuko kwenye piki yake ulikuwa unaweza ukaenda kumuuliza masuala ya Alikiba? Si wasanii wakubwa walikuwepo? Wakina yeye walikuwepo? Nani alikuwa anaweza akachukua mic akampelekea Chidi Benzi kipindi kile anapiga Dar es Salaam stand up, afu ukamuuliza Chidi Benzi vipi AY, ukamuuliza vipi King Grace GK au Juma Nature? Huwezi kumpelekea mic ukamuuliza kwa sababu yeye mwenyewe yuko kwenye piki yake, na huo muda Chidi Benzi wa kumuongelea msanii mwingine anautoa wapi?
Sasa hivi muda anao.
Anao, si afanye mziki kaamua kuwa mkorofi. Unategemea nini? Chidi kaamua kuwa mkorofi, kaamua kupiga maji. Sasa ukiamua kuwa mkorofi na kupiga maji, watu wanakufanya wewe kama mwongeaji wa watu.
CHID Benzi anatupa tena swali lingine, anakuambia kwamba design fulani hivi kama Basata umemuonea, kwa sababu nyimbo za matusi ziko nyingi tu. Nasikia nye nye nyepesi. Umeona vitu kama hivyo. Mimi nataka kutoka na wewe. Nyimbo kama hizo ziko nyingi sana, lakini yeye verse yake ya kawaida tu kuna nyimbo Meja Kunta ameitwa Basata. CHID Benzi anahoji kwamba huenda Basata kuna baadhi ya wasanii wanaogopa ni untouchable. Unaizungumziaje hiyo hoja ya CHID Benzi?
Mimi CHID Benzi kwenye masuala ya Basata na muunga mkono. Sababu Basata wanaangalia sura. Wanaangalia hii WCB, hii ni Konde Gang, hii ni Kings Music, hawagusi. Ukiwa unatoka nje ya hizo lebo utasumbuliwa sana na Basata. Sawa? Kwa hiyo kwa msingi wa Basata nadhani CHID Benzi ana hoja ya msingi sana.
Sawa. Vipi, inaonekana kama wasanii hawana upendo, kwa sababu CHID Benzi pia amekuwa akilalamika, amekuwa akiwa mention wasanii wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana kama walipitia kwenye mikono yake, kwa sababu alimention hadi Baba Levo alikuja kwake kwa mguu. Alikuja pale Ilala, au sio? Kipindi hicho Baba Levo ana kakundi kake, akamwambia nenda studio, akatembea kutoka Ilala hadi Magomeni. So inaonekana amewasaidia watu wengi sana. Anakuambia kwamba mamake na Diamond alimfuata akasema, CHID Benzi, mimi ni mama wa Nasibu, naomba umsaidie kijana wangu. Kwa hiyo unaona CHID Benzi kwa namna moja au nyingine amewasaidia wasanii wengi. Akataja kabisa kwamba Lady Jaydee alikuwa anaenda kwake CHID Benzi, Lady Jaydee amevaa ninja, kapiga nikabu, CHID Benzi anamwachia gari Lady Jaydee. Lakini this time kama hamuelewi CHID Benzi, CHID Benzi ana machungu mengi sana kwamba niliwasaidia nyinyi, lakini nyinyi mbona kama kipindi hichi mimi nahitaji mnipige boost, mbona kama mnanitupa? Kwa nini wasanii waga hamsaidiani?
CHID Benzi yeye arejee kilichomfanya akawa msanii mkubwa, kilichomfanya akashuka kutokuwa msanii mkubwa, arejee afanye marekebisho. Sawa? Kushuka kwa CHID Benzi hakuna mkono wa mtu, ni yeye mwenyewe alijiingiza katika mambo ambayo hayastahili.